Na wasalimu kwa jina la Bwana. Hamjambo, karibu kwa ibada ya siku ya Ijumaa njema. Mada kuu ni kuhusu kushikwa kwa Yesu, kuhukumiwa na hatimaye kusulubiwa, ambaye ililete taharuki katika nchi ya Israeli. Tunasoma kutoka kitabu cha Luka 22 mstari ya kwanza mpaka 23, mpaka pia 23 mstari ya kwanza mpaka 56. Na naweza kuwaeleza vituko ama mambo yaliyotukia kabla ya kusulubiwa kwa Yesu. Ya kwanza ni Judas kubali kusaliti Yesu, Luka 22 mstari ya kwanza mpaka 6. Ya pili ni Yesu kuwa na sapa ama kukula na wanafunzi wake sapa ya mwisho ama chakula cha jioni ya mwisho, Luka 22 mstari ya 7 mpaka 38. Na ya tatu ni Yesu kushikwa, hiyo ni Luka 22:47 mpaka 53. Ya nne ni Petro kukana Yesu, Luka 22:54 mpaka 62. Yesu mbele ya makuhani, Luka 22:66 mpaka Luka 23 mstari wa kwanza mpaka 25. Na hatimaye ni kusulubiwa kwa Yesu katika Luka 23 mstari wa 26 hadi 49. Basi tuelewe jambo moja washiriki, kwamba kusulubiwa kwa Yesu ni kudhulumiwa kwake kupitia machungu mengi ambaye haikustahili. Hiyo tunaona katika Luka 22 mstari wa 42, na inasema, akasema, Baba, kama ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, lakini si kama mimi nipendavyo, bali mapenzi yako yatendeke. Yesu usiku huo aliposhikwa, aliona uchungu ya kwanza ni uchungu ya kifo inakuja mbele yake, na astahili kwa sababu hajakosea mtu, hajatenda dhambi, yeye mwenyewe hana hatia wala hajakosea serikali, kanisa ama viongozi wa dini wa wakati wake, lakini wameamua auawe. Ya pili, viongozi wa serikali wenyewe walisema hastahili hata kosa hilo. Hebu tusome kwa Luka 23 mstari wa 4. Luka 23 mstari wa 4. Pilato akawaambia viongozi wa makuhani na watu wote waliokuwapo, sioni sababu ya kutosha kumstaki mtu huyu. Kwake, kulingana na maoni yake na kusikiza kwa kesi ya Yesu, hakuona amekosea mtu vipi. Mstari wa 13 kwa mlango ya 23. Basi Pilato akawaita pamoja viongozi wa makuhani, viongozi wengine na watu, akawaambia, ninyi mmeleta huyu mtu kwangu kuwa ni mtu anayewachocheza watu ili waasi. Nimehoji mbele yenu, nami nimeona hakuna msingi wowote wa mashtaka yenu dhidi yake. Yesu hakuwa na kosa, ilithibitishwa hata na serikali, lakini ile kitu ilipeleka Yesu auawe ni mlango wa 22 Luka mstari wa 53. Uwezo na mamlaka ya shetani, the powers of Satan, ilikuwa imepewa ruhusa wakati huo, na Yesu mwenyewe aliwaambia, muko na mamlaka leo kwa sababu mumepewa ruhusa na shetani. Basi Yesu akijua hivyo, Swali kuu ni kwamba je, Wakristo watapitia dhiki kama Yesu alipofanyiwa siku ya Ijumaa Njema? Ni kweli. Luka 6 mstari wa 22 inasema, heri nyinyi ambao mtachukiwa kwa sababu ya jina langu. Mathayo 10 mstari wa 22 pia inasema, kwenu nyinyi ambao ni wafuasi wangu mtachukiwa. Wewe na mimi, kwa sababu ya kukiri Kristo kuwa mwokozi wa maisha yetu, tutapitia yale yale aliyapitia yeye mwenyewe. Dhiki itatupata, shida itatupata, lakini sisi tuliombewa na Yesu, na hiyo tunaweza kuona katika Yohana mlango wa 17 mstari wa 20. Yohana mlango wa 17 mstari wa 20 inasema, siwaombei hawa peke yao, bali nawaombea na wale wote watakaosimama, watakaoamini kupitia neno lao. So Yesu usiku ule kabla hajaenda kushiriki kula na wanafunzi wake, aliwaombea Wakristo, wanafunzi wake na wale wote watakaopokea neno hilo kutoka kwake. Aliwaombea nini ifanyike? Waweze kusimama katika mlango wa 17:24 mpaka siku Kristo atakapopeana mbele ya Bwana na kuona utukufu wake. Inamaanisha nini kanisa? Inamaanisha kwanza, tutakapopitia dhiki na mauti na mengi ambayo itakuja ulimwengu huu, shida ya uchumi, shida ya coronavirus yenye imeleta taharuki katika nchi sasa, ambao hata tukifika nyumbani jioni, kitu ya kwanza kuuliza ni kwamba wamesema wangapi wameongezeka leo. Je, minister ametaja kaunti yetu? Ametaja Uasin Gishu? Je, ametaja Eldoret? Watu wangapi wamepatikana? Hiyo ndio imeshusha taharuki katika mioyo ya hata washiriki. Lakini iliyo kuu ni kwamba Yesu alituombea. Na kama alituombea, yeye mwenyewe aliweza kupitia hiyo dhiki na mwishowe akashinda, na akawa na hata neno aliuliza katika Wakorintho wa kwanza 15:55 mstari, je, kifo, uwezo wako, nguvu yako iko wapi? Ndugu na dada, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa Njema, siku ambayo Israeli nzima walikuwa na taharuki, tukumbuke mambo matatu. Ya kwanza, Yesu alipitia yote na akawa mshindi. Ya pili, alijua kwamba washiriki watapitia, wewe na mimi. Ya tatu, alituombea ili tuweze kuwa washindi. Mungu akipenda, tukutane siku ya Jumapili ya Easter ili tuweze kusherekea pamoja na washiriki wote ulimwenguni. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Kweli kuna taharuki hata kwa nchi sasa, kama vile ilivyokuwa siku ambayo walishika Yesu na kumpeleka msalabani. Kila mshiriki ambaye anasikia huu ujumbe, wengi wako na shida mbalimbali, wengine hata watoto wao wamefungiwa sehemu ambayo hawakutarajia. Wengine walitaka kusafiri kutoka kaunti moja mpaka ingine na haiwezekani. Wengine hata wamepoteza matumaini. Wakati huu Mungu uwape, wakumbushe ushindi ambaye Yesu alipata licha ya kupitia mauti, mauti ya msalabani. Tusaidie Mungu, tujue tutakuwa washindi. Na ukipenda Baba, utufikishe Jumapili ya Easter tuweze kusherekea na kote wa Kristo ulimwenguni. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen.